Ya maisha yangu, juu ya kila mmoja wetu ambaye amekuja katika nyumba yake. Amen. Tunataka tukaweze kushiriki neno, kuna neno kwa ajili ya kila mmoja wetu, na Mungu ataenda kusaidia, Mungu ataenda kutuonekania. Nataka tufungue kitabu cha Hesabu, Numbers. Tusome Numbers chapter 21. Ndio mahali tunataka tusome asubuhi ya leo. Numbers chapter 21, Hesabu, inaitwa Hesabu, Numbers chapter 21 verses 4, nataka tusome 4 mpaka 9, kisha tutaendelea kutoka hapo. Kitabu ni Numbers chapter 21. Numbers chapter 21, tusoma mstari wa 4 mpaka wa 9, kisha tutakuwa na machache ya kuongea na tutamaliza. Numbers. Maandiko inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa mioyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, mmefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, kaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka imemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana wa leo. Tunaomba kalibariki neno lako tunapoenda kushiriki, ukawe pamoja kunena nasi, ukawe pamoja nasi kupokea kile ambacho umekusudia juu ya maisha yetu kupitia kwa maandiko haya. Tunakushukuru tena na kusema ni asante, uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Unaposoma haya maandiko ni kama ni mambo yanaendelea, yalikuwa yameendelea hapo katika kambi ya wana wa Israeli. Mungu alikuwa amewashughulikia sana, alikuwa amewapigania vita wakashinda, akawa anawalisha mana, akawa pia mwamba umegongwa na umetoa maji, wakawa wako na kila kitu ambacho wanahitaji, kwa sababu Mungu alikuwa amewatenda mema, akawa amewashughulikia. Na maandiko inasema walipokuwa wanaenda, walienda wakakuta pingamizi, na pingamizi ilikuwa kwamba ile njia fupi ilikuwa ni ya kupitia, ilikuwa ni wapitie katika nchi, kwa hiyo wapitie katika nchi, na wale watu ambao walikuwa wapitie katika nchi yao wakawa hawataki wapitie hapo, na kwa sababu waliwakataza kupitia hapo, maandiko inasema watu walivunjika mioyo yao, kwa sababu sasa njia imekuwa ni njia ya kwenda mbali. Wakavunjika mioyo yao kwa sababu Sasa njia imekuwa ni mrefu zaidi, na wakanung'unikia Musa na wakanung'unikia Mungu wakisema, hapa mahali tulipo, hata afadhali tungekaa huko Misri tukakufia huko, badala ya kuja kukufia hapa jangwani, mahali hakuna maji, mahali hakuna chakula. Hata hii tunakula, hii mkate tunakula ni dhaifu sana. Wakanungunika. Na maandiko inasema waliponungunikia Musa na wakanungunizia Mungu. Maandiko inasema hapo, tumesoma kwa lugha ya Kiswahili, Mungu aliwatumia nyoka wa moto, manyoka wa moto waliokuwa wanauma, walikuwa wanawauma, sijui walikuwa ni nyoka wa namna gani. Hawa maandiko inasema walikuwa ni wa moto, lakini ukweli ni kwamba waliumwa na manyoka na wakaumwa sana. Maandiko inasema wengi wao walikufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa si nyoka wa kawaida, walikuwa ni mkono wa Mungu. Alikuwa ameachilia watu wale ambao wamenungunika, wamemnungunikia Musa na Mungu waweze kuuma waangamie kule jangwani. Hiyo ilikuwa ni kusudi moja. Kusudi nyingine ya Mungu, walikuwa anataka Mungu wajue ya kwamba hata hali zikiwa namna gani, bado Mungu anawapenda na Mungu ako na suluhisho juu ya maisha yao. Mungu anawapenda na hako na suluhisho juu ya maisha yao. Maandiko inasema walipoumwa sana na wengi wao wakafa pale jangwani, walimwendea Musa wakamwambia Musa, sasa utafanya hivi, nenda utuombee kwa Mungu atusamehe. Tunajua tumekukosea Mungu na tumekukosea wewe kwa kunungunika. Na ukiangalia vizuri, walikuwa hawana sababu ya kunungunika, kwa sababu chakula ile mana walikuwa wanapata mana, wanakula chakula ambao hawakugharimika, chakula ilikuwa inatoka mbinguni, walikuwa bado wanakula. Na kisha Mungu alikuwa ameongea na Musa kwa sababu ya ukosefu wa maji, aende aongee na mamba, na akaenda akaupiga na ukatoa maji. Kwa hivyo walikuwa na maji ya kutosha, walikuwa na kila kitu. Lakini hata hivyo hivyo walipoambiwa sasa hii njia ya kupitia huku haitawezekana, itabidi tupitie hii njia mrefu, wakaanza kunungunika. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba roho ya kunungunika ni roho mbaya sana, ndio ilisababisha wana wa Israeli wakateseka sana kule jangwani. Kunungunika. Kunungunika ni kufanya nini? Kulalamika kila wakati. Unalalamika kwa mambo, ukiona mambo hayaendi vizuri, unafungua kinywa chako unaanza kulalamika, ama unaanza kulalamika moyoni, unaanza kuongea kusema, natamani kama mambo ingekuwa hivi badala hivi, natamani kama hali ingekuwa namna hii kuliko vile ilivyo. Yaani unanungunika, moyo wako hautosheki, moyo usioridhika. Na ni huwa ni roho ya kutoka kuzimu, kwa sababu ukiwa na hiyo roho utanungunikia kila kitu. Utanungunika kwa sababu uko na jua, na jua likiondoka, baridi ikija ama wingu ikija, utanungunika pia, kwa sababu wewe uko na hiyo roho ya kunungunika. Na ndiyo ilisababisha Jona akafa kule katika nchi ambao alikuwa ametuma na Mungu kwa sababu ya kunungunika. Kwanza alikuwa amenungunika, akatuma akakataa, kwa sababu hakutaka wale watu waokolewe, kwa sababu ilikuwa ni maadui wa Israeli wale wa Ninawi. Na alipoenda akanungunikia Mungu, akamwambia, sasa unaona, mimi nilikuwa sitaki nikuje niwahubirie hao watu wasije wakabadilika na wewe ukawasamehe. Sasa unaona umewasamehe. Akanungunikia Mungu, akanungunikia kivuli cha mti ambao Mungu alikuwa amempatia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na roho ya kunungunika.
Mimi naomba Bwana atusaidie tukawe watu ambao tunaridhika ndani ya mioyo yetu. Ndio mambo hayawezi kwenda vizuri kila wakati, wakati mwingine yataenda vibaya, na tunaweza kujifundisha tukawa positive hata wakati ambapo mambo yanakaa kama si mazuri, tukajifundisha kuwa positive. Kuwa positive ni kusema nini? Ni kusema hata kama hali iko namna hii, ninajua niko na Mungu anayenijali na anayekuwa pamoja naye. Hata kama kuna jua, nashukuru Mungu kwa sababu niko na mahali naweza kujificha jua isinichome. Sina shida na jua kwa sababu jua ni season moja tu ya zile Mungu anatupatia. Lakini ukijifundisha kulalamika, utalalamikia hata vitu vidogo vidogo. Hata wakati mambo ni mazuri, hautakosa kitu cha kulalamika. Na wengi wetu tunaishi namna hiyo, tunaishi maisha ya kulalamika. Kulalamika ni kuoverlook kile uko nacho, una overlook kile uko nacho na unaanza kutaka kingine. Hiki kingine kile uko nacho Mungu amekupatia, unaanza kukidharau, unaanza kukidharau na kunungunika na kuongea na kuongea na kuongea, na unaongea mpaka Mungu anakasirika na wewe. Maandiko inasema Mungu alikasirikia hao wana wa Israeli na wakatumia manyoka, yakaja yakawauma, wakaumwa, wakauawa. Wewe imagine uko kwa jangwa, unajua mahali kama hapa, japokuwa najua wengi wenu hawataki tutaje, lakini nyoka akitokea hapa tutamuona, tuweze kumuondoa ama tumpige kichwa, kwa sababu tumeruhusiwa kumpiga kichwa. Lakini imagine uko katika jangwa, jangwa huwezi kuona hao nyoka wa moto wakija. Ukienda kujisaidia wako hapo, ukienda kwa maji wako hapo, ukilala kitandani wako hapo, ukienda jikoni wako hapo, ukienda kwa sanduku wako hapo. Na si wale wa green, wale ambao tunasema hawana sumu, ni nyoka wa moto, wanauma kabisa. Akikuuma unaisha, unaisha kabisa, kwa sababu alikuwa ametumwa, ameachiliwa aje akumalize. Kwa hivyo kulikuwa hakuna vizuizi, watu waliumwa mpaka wakafa wengi. Maandiko inasema wakafa mpaka wakaendea Musa, kamwambia ombeni, tuombee kwa Mungu tukaweze kuondolewa haya manyoka. Na Mungu akapeana suluhisho, akamwambia Musa, wewe nenda utengeneze nyoka ya shaba na uinue kwenye mti pale kwenye kambi. Na ninaamini Musa alienda akainua ile nyoka ya shaba pale kwenye kambi, ikawa hata kama uko Kateve utaiona, ikiwa uko Machakos utaiona, ukiwa uko huko Katese utaiona, ukiwa uko huko Changamwa utaiona. Akaenda akainua kwa mti nyoka ya shaba, ikawa iko pale inaonekana kutoka kila sehemu. Ili mtu yoyote umeenda haja, umeumiwa huko, huna haja ya kukimbia kwenda kutafuta ile nyoka iko wapi. Unageuza macho tu na unaiona, na ukiiona inaleta uponyaji katika maisha yako. Lakini nataka nikwambie ya kwamba sio wote walioangalia hiyo nyoka walipona. Kwa sababu gani? Kwa sababu inategemea uliiangalia ukiwa na mawazo gani. Wale wanaodhihaki na kudharau, wengine wanaweza kuwa walilalamika wakasema hii ni upuzi wa Musa, alitutoa nchi nzuri, sasa ametuleta nchi hii, na sasa anaanza kutuonyesha manyoka ya shaba hapa kwenye jangwa, anafikiri anatusaidia nini? Hiyo upuzi wake hatutaki. Wakawa wako ndani ya mioyo yao, wako na moyo wa kudharau na kudhihaki, hawana imani ya kwamba wakiangalia ile nyoka watapona. Na mimi najua kuna wengi ambao walikuwa na mioyo namna hiyo, waliangalia ile nyoka ya shaba na hawakupona. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile neno waliambiwa na Musa ya kwamba ukiangalia ile nyoka utapona. Hawakuichanganya na imani yao, hawakuiona kama ni neno Linaweza kuleta uponyaji katika maisha yao. Na kuna wengine pia ambao hiyo nyoka ikiwa imeinuliwa pale hawakuiangalia, waliangalia wakihakikisha ndio wameumwa, lakini wakahakikisha wameangalia pande ingine, wakafunga macho yao, wakasema mimi si wa kufuata hiyo upuzi wa Musa. Lakini pengine walisema hiyo ni uchawi ambao sitaki kuhusiana na wao huku jangwani. Wakati wameumwa, badala ya kuangalia huku wakaangalia huko, na wakakufa wakiangalia huko, sehemu ile ambao hakuna msaada katika maisha yao. Maandiko inasema hivi, ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 14 na mstari wa 15, kama vile Musa alivyoinua ile nyoka ya shaba kule jangwani, ndivyo Yesu Kristo atakavyoinuliwa ili wale wanaomtazama wakaweze kupona. Ile ambayo ilikuwa imeinuka pale haikuwa ni nyoka ya kawaida. Ile Musa alitengeneza ilikuwa ni mfano wa Yesu, vile ambavyo atakavyoinuliwa pale msalabani ili wale wanaomgeukia wakaweza kupata uponyaji. Na leo hivi tuko na wengi ambao nyoka imeinuliwa katika maisha yao. Habari njema wako nayo, neno la Mungu linahubiriwa kwa maredio, linahubiriwa kila mahali, lakini haijaleta wokovu katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile neno wameisikia hawajaichanganya na imani, hawajaitilia maanani, hawajaona kama ni neno inaweza kuwasaidia. Ndio injili ile ambao tulipokea na tukaokoka, ndio hiyo hiyo ambao wamehubiriwa, lakini hawajaitilia maanani, hawajaipokea kwa imani. Wamekuwa kama wale ambao hawalipuuza ile nyoka ya shaba pale jangwani. Wengine ambao wanaishi wametaka sana kufa kutoka katika ulimwengu huu, ndio sababu hawataki hata kugeuza uso wao na kuangalia pale pale ambapo nyoka ya shaba imeinuliwa. Nataka nikwambie ya kwamba ile nyoka ya shaba iliyoinuliwa ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, na yeye akiwa pale msalabani, na mtu yoyote anayemgeukia na kumwangalia Yesu na kutambua kile kifo chake pale msalabani huwa anapona. Ile manyoka yaliyokuwa kule jangwani ilikuwa ni mfano wa dhambi, zile dhambi ambazo tunakuwa nazo hapa ulimwenguni. Dhambi ni mauti, ni mauti ambao inaua. Wakati ambapo dhambi imeingia katika maisha yetu, tusipotazama Yesu Kristo na Yesu Kristo pale msalabani, ile dhambi inaleta kifo katika maisha yetu. Kwanza inaanza na roho wako anakufa, yule ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu anakufa, kisha inaweza kufuata ikamaliza pia mwili wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati nyoka imekuuma hukutazama Kristo pale msalabani, wala haukutaka pia kuona yale ambao alitimiza pale msalabani kwa ajili yako. Na mchana wa leo nataka wewe ambao unaonisikiliza ukajue jambo moja: kila suluhisho unahitaji, kila jambo lolote ambao unahitaji katika maisha yako, liwe ni jambo kidogo, liwe ni jambo gumu, liwe ni jambo zito, liwe ni jambo lolote lile ambao unahitaji, linapatikana kwa Yesu Kristo aliyesulubiwa, Yesu Kristo ambaye ameinuliwa pale msalabani. Ukijua yale mambo ambayo alifaulu, alifanya kwa ajili yako na kuyatambua pale msalabani na kuyazingatia, wewe umegeuka uso wako na umeangalia ile nyoka ya shaba, na wote walioangalia wakiwa na imani, wakijua kwamba Bwana atawaponya, imani ya kuponywa, wakiangalia ile nyoka walipona. Na wewe ambao uko hapa, Bwana akusaidie imani yako ikawa ni imani Ambao ni ya kuangalia, kumtazama Yesu aliyesulubiwa pale msalabani. Katika hali zote Mungu ako na suluhisho kwa ajili ya maisha yako, ako na suluhisho juu ya familia yako, ako na suluhisho juu ya kazi yako na biashara yako. Siri ndiyo moja. Wewe je, umesadiki ile neno ambao imesemekana? Umeelewa kile ambacho Musa anazungumza akisema, geuka. Ukiumwa tu geuka mara moja, tazama ile nyoka ya shaba. Nyoka ambayo tumepewa ni Yesu Kristo aliyesulubiwa, na yeye ako na suluhisho ya uponyaji wako. Ukiwa unaumwa, maandiko inasema kwa mapigo ya Yesu pale msalabani tumepona. Hiyo ni suluhisho moja ambao tuko nayo. Suluhisho nyingine iko katika kitabu cha Yakobo kifungu cha 5, inasema ya kwamba ikiwa kuna mmoja wetu ambaye ni mgonjwa na haite wazee wamwombee. Wanamwombea kwa jina gani? Wanamwombea kwa jina la Yesu na kumpaka mafuta, na mgonjwa huyo atapona. Hiyo ni suluhisho ya pale msalabani ambao tumepewa pale msalabani. Tukiumwa na ugonjwa, tukiumwa na nyoka wa ugonjwa, tutazame pale msalabani na tutapona. Ni jambo lingine ambao tumepewa ya uponyaji wetu ni kusameheana. Ukisoma hiyo Yakobo 5, maandiko inasema tutubu dhambi zetu mmoja kwa mwingine na tusameheane ndio tuweze kuponywa. Na katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 maandiko inasema ya kwamba Mungu wetu anatusamehe dhambi na kutuponya magonjwa yote. Lakini wakati ambapo tunang'ang'ana, tunakuwa sisi hatutaki kusameheana, tunakuwa sisi hatutaki kuombeana, tunakuwa sisi hatutaki kutazama pale msalaba wa Yesu, pale ambapo pana uponyaji. Wakati ambapo hatutaki kuangalia hapo, tunang'ang'ana kuangalia pande hii tusione ile nyoka ya shaba. Tunaangalia na macho ya dharau, tunasema sioni kama mtu ambaye alikufa miaka 2000 iliyoisha anaweza kuniponya. Sijui kama damu ya mtu ambaye alikufa miaka mingi iliyoisha anaweza kuleta uponyaji katika maisha yangu. Na kwa sababu ya hiyo unadharau na unadhihaki. Hata ukitazama pale ile nyoka ya shaba haitaleta uponyaji kwa sababu ulidhihaki na ukadharau. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba tukawe na imani ya kwamba Yesu ako na suluhisho ya kila jambo juu ya maisha yetu. Ikiwa ni shida ya pesa, wewe unakaa ukiwa hauna pesa, maandiko inasema nini juu ya maisha yako? Maandiko inasema peaneni nanyi mtapewa, kipimo kiliyojaa. Na unang'ang'ana tu na mapeni yako kidogo, hautaki kupeana, na kwa sababu ya hiyo shetani anateka advantage. Wewe unakaa kila wakati ukikaukiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujatazama ile nyoka ya shaba. Unang'ang'ana ukiangalia pande nyingine, unasema hii kumtolea Mungu ni upuzi, hii kupeana pesa yako na mafungu ni upuzi, kuna haja ya kupeana, hata iko kwa maandiko. Unaanza kurudi huko, nasema ni mambo ya Old Testament, hautaki kupeana. Na hiyo yote iko kwa Old na iko kwa New, na ni jambo la kupendeza. Paulo akiandikia Wafilipi kifungu cha 4 mstari wa 8 alisema mambo yote yenye faida, mambo yote yenye kupendeza, mambo yote yaliyo na sifa njema, mambo yote yanabariki. Akasema tuzingatie hayo, tuyazingatie hayo. Kutoa ni jambo jema, zingatia hiyo. Kupeana ni jambo jema, zingatia hiyo. Kuwa na imani ni jambo jema, zingatia hiyo. Kutazama msalaba ni jambo jema, zingatia hiyo. Usipozingatia basi utakuwa kama wale watu ambao walipewa suluhisho, wakaumwa na nyoka ya moto, wakaumwa na nyoka ya moto na wakang'ang'ana wasiangalie ile nyoka iliyokuwa imeinuliwa pale, na kwa sababu ya hiyo wakafa hapo kwenye jangwa. Ni mambo gani ambao wewe unapitia? Suluhisho iko katika neno la Mungu. Hakuna kitu ambacho Hakiko katika neno la Mungu. Ndio Yesu alisema tukiomba tuamini ya kwamba tumepata, kwa sababu ombi ile tunaomba iko katika neno la Mungu na suluhisho iko katika neno la Mungu. Tukikamata hiyo, tunaendelea katika maisha yetu na inakuwa hakuna jambo lolote lililo ngumu katika maisha yetu, kwa sababu tuko na suluhisho ya kila jambo katika maisha yetu. Nataka Bwana akusaidie wewe ambaye unayenisikiliza. Ndio tunaweza kuwa mambo hayaendi vizuri na tunalalamika sana, tunalalamika usiku na mchana, nalalamika watoto wako wako hii, bwana wako ama mke wako wako hivi, na mambo mengi, mambo mengi ndani yanakaa katika kinywa chako bila kujua ya kwamba ulikuwa huna, na sasa Bwana amekubariki na kile uko nacho, hata kama sio kile original ulikuwa unataka, lakini aliona hiyo ndio inafaa katika maisha yako. Alalamika juu ya watoto, alalamika juu ya chakula, au alikuwa analalamikia Mungu anataka nyama, Mungu akashusha nyama kutoka mbinguni. Kila siku wanakula nyama, kila siku. Wale wanapenda nyama hapa najua wangefurahia sana, wangekuwa wanakaa hapo asubuhi wanauliza asubuhi itafika wapi nikachote sehemu yangu. Wanakula nyama, walikuwa wanakula vizuri sana, wakila nyama kule kule kwenye jangwa wanakula nyama, hawajaenda kuwinda, hawajachinja ng'ombe, hawajachinja mbuzi. Mungu ameprovidia nyama za kutosha kule jangwani. Maji yanatiririka kutoka kwa mawe, kutoka kwa mawe, kutoka kwa jiwe. Kwa najua jiwe si ya kutoa maji, pengine mahali maji mawe inakutania inaweza kupitia maji hapo katikati, lakini jiwe lenyewe inatoa maji. Wanakunywa maji masafi kabisa na mifugo yao kutoka kwa jiwe, na bado wakanalalamika. Nataka Mungu akusaidie wewe ambao uko hapa, uondoe hiyo kabisa katika kinywa chako, uondoe kulalamika katika maisha yako, uiondoe na uitupilie mbali katika shimo ya usaulifu. Unaanza kwa njia gani? Unaanza kwa kuona Mungu ambaye anaweza mambo yote katika maisha yako. Unaanza kuona Mungu ambaye ameridhisha hali yako siku zote, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Kama angekuwa pamoja na wewe, hata ungekuwa kwenye ibada hii, pengine ungekuwa ushaangamizwa na maadui zako, lakini anakulinda, anakulisha, hata kama sio ile unataka. Unakula, ndio sababu uko na afya njema na unaishi na uko umebarikiwa. Pengine uko na mume wako, uko na mke wako, uko na watoto, umebarikiwa. Pengine kuna mambo mazuri umeshafanya. Nini sasa unalalamika? Maandiko inasema walimlalamikia Musa, wakamlalamikia, wakanungunika, wakanungunika, wananungunika wakiwa huko, unanungunika na umeshika kibakuli cha nyama, unasema utakufia huko jangwani na njaa, na uko na chakula cha kutosha. Hiyo ni roho ya shetani. Roho ya shetani ni ya kunungunika. Alinungunika kule mbinguni, akanungunika mpaka akatupwa nje, akisema mimi naweza kuwa beta kuliko huyo Mungu wenu, naweza kuwa beta nikiwa juu yenu. Akalalamika, akanungunika, akatupwa kutoka huko. Kwa sababu ya hiyo, wana wa Israeli, maandiko inasema wengi waliangamia kule jangwani kwa sababu ya kulalamikia Musa na kulalamikia Mungu. Bwana atusaidie. Haleluya. Bwana atusaidie. Huwezi kuwa na kila kitu. Huwezi kuwa na kila kitu na hautakuwa na kila kitu. Haleluya. Haleluya. Lakini kile uko nacho kifurahie, hata kama ni kidogo. Haleluya. Hata kama ni kidogo. Hata sura. Wengine wanalalamika sura. Ushaona watu wanalalamikia sura zao. Hey, anasema hii pua yangu natamani kama ingekuwa hapa. Na Mungu ndio aliiweka hapa. Natamani kama ingekuwa inanyoroka hivi. Sasa huwa inakusaidia nini? Si moyo wako ndio muhimu. Na wanalalamikia Mungu, hai uliniomba, sio uliniomba siku gani? Huko niomba na wanawake wale wengine. Wale wengine miguu yao imesimama vizuri, yangu inabeta hivi. Na hakuna shida, miguu bado ni miguu na inatembea. Haleluya. Si inatembea, unatembea. Haleluya.
Kwa nini huko ni kudogo? Yaani unatembea hivi unashika hivi unasema, ai Mungu kweli huko nipenda, hujanipenda. Kwa nini hii yangu ni ndogo na wengine wamejaza jaza? Haleluya. Na unalalamika mpaka unaenda unapasuliwa, unapigwa mashindano, unajaa huku na unajaa huku, na kwengine kuna kataa, kuna kuja sehemu nyingine kunaanguka. Yaani kutoridhika, moyo ambao hauridhiki ni moyo ambao unaweza kufanya vituko mingi sana. Tuko pamoja? Moyo ambao hautosheki. Sio utosheke na kile uko nacho. Wale wembamba wanalalamika, ningekuwa mnene ningefurahi. Wale wanene nao wanalalamika, ningekuwa mwembamba kama dada fulani, kama ningekuwa kama yule dada pale ningefurahi sana. Na unajinyima chakula, unaanza kuwa na shida, unagojeka kwa kulalamika. Kwa nini unalalamika? Si ufurahie maisha. Haleluya. Ukijaza jaza, si ujaze tu. Na wengine ni wamama. Mama unataka kuwa mdogo kufanyikiaje? Wewe si ni mama tu, si ujaze kama wale wa mama wengine. Tulienda na ndege moja tukienda Nigeria na mke wangu, tukakuta wamama wale wa Nigeria wanapanda ndege wanaema, na huku wamejaa hivi, wamejaza kabisa, na wanafurahia umama wao. Kwa sababu gani? Wamama si wanakaa tu hivyo, si wamama si ukae mama tu. Kwa nini unataka kuwa kakijiti? Au unajua tu hakuna reversal process. Mama ni mama. Kuna wakati utakuwa msichana tena. Haleluya. Hakuna hata ukafanya nini, hata ukalalamikia Mungu namna gani, shida mwisho utaangamizwa. Hao waliangamizwa kule jangwani. Haleluya. Haleluya. Waliangamizwa kule jangwani. Na ndio unaona mambo mengine mimi sifanyi. Wakati nywele yangu ilikuwa nyeupe, sijaitoa hata pamoja nikaipaka kitu. Ipake ya nini? Haleluya. Kwa nini niwe na nywele nyeupe na mimi ni mzee anastahili kuwa na nyeupe? Na nyeusi na nastahili kuwa na nyeupe. Tuko pamoja. Vitu vidogo vidogo na inakusumbua kila wakati. Ukiona mtu unashika hivi, unashika mdomo, unashika hapa, unakuwa so uncomfortable na unalalamika. Hata ukienda kuomba unaomba maombi ya kulalamikia Mungu. Haleluya. Hivyo ndivyo walifanya hao. Na walikuwa ile reason ya kulalamika ilikuwa haina maana, kwa sababu ni njia tu. Anaambiwa sasa tusipitie hapa, tumekataza, sasa wacha tupitie hii njia ambayo itatupeleka kule baharini, alafu tupande hivi twende na tutafika. Haleluya. Lakini wakalalamika. Kwa nini unataka kulalamika wewe? Sio ukubaliane na hali vile iko. Si ni sawa? Kubaliana na hali, mshukuru Mungu kwa kile ambacho ametenda juu ya maisha yako, kifurahie, kipata ile ninino ile sukuma. Saa hii najua kuna mboga nyingi za majani majani, si ukule tu na ufurahie hata kama iko na chumvi peke yake. Kuna watu hawajaona hiyo. Haleluya. Andika kabisa, omba Mungu akupatie neema na appetite ambao si ya kawaida. Unafagia tu hiyo chakula na unakaa sawa sawa. Nakaa sawa sawa kwa sababu gani? Kwa sababu wewe Mungu amekubariki na hiyo. Tuko pamoja. Leo usilalamike hata unalalamika, oh nitafanya nini? Nitafanya nini? Afadhali wewe uko na majani. Sisi tumeshakula bila. Ushaona watu wakitia maji chumvi na wanakula nao sima. Wewe hujui, wewe ni hujui wewe. Hujapitia maisha ya jangwani. Tuko pamoja. Kwa hivyo jikae, kaa sawa sawa. Ona Mungu katika hali zako zote na uone positively. Tuko pamoja. Kwa sababu ukikaa hivyo bila kuona hivyo, hata mambo mazuri yakija hautayatambua katika maisha yako. Endelea tu na kulalamika. Haleluya. Mtoto wangu natamani kama ningezaa tu msichana. Msichana wa kazi gani? Ningezaa tu mfulani, walau msichana. Unalalamika. Na kuna watu wanalala hawana mtoto hata mmoja. Wanalia usiku kucha wapate mtoto. Haleluya. Wapata mvulana unataka msichana. Wapata msichana unataka mvulana. Nasema ni lini kwangu kutakuwa na kijana? Kijana wa kazi gani? Kijana wa kazi gani? Haleluya. Kwani wewe ndio unaleta vijana ama ni Mungu? Si utosheke na msichana na umlee vizuri. Siku hizi wasichana ndio wanatunza hata wazee kuliko vijana. Tuko pamoja. Kwa hivyo ridhika na kile uko nacho. Ridhika na kile uko nacho, kifurahie, mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ona Mungu katika hali yako, ona Mungu katika maisha yako, na maisha yako yatakuwa ni maisha ya kufurahia. Wale ambao wana furaha, wale wanafurahi, si kwamba wako na kila kitu, wako na vitu pia hawana, lakini walichagua kufurahia maisha yao na kufurahia kile wako nacho. Tuko pamoja? Walichagua, ni choice you make, kufurahia hiyo sura yako, kufurahia hiyo familia yako, kufurahia hiyo makao unakaa, kufurahia hiyo nyumba. Yesu hakuwa na nyumba, hakuwa na makao. Leo nasema hii nyumba yangu hata inavuja, hii nyumba yangu haina plasta, hii nyumba yako haina nini. Ni kwa sababu gani unataka kulalamika? Sio time unachukua ya kulalamika, uombe Mungu na umshukuru kwa yale ambayo ametenda katika maisha yako. Haleluya. Hao walilalamika, walilalamika na hawakwenda mbali. Wengi walifilia huko jangwani, lakini wale walitazama nyoka ya shaba walipata wokovu na walifika katika nchi ya ahadi. Amen. Walifika. Mungu kuna mahali ambapo anakupeleka, lakini ondoa lawama katika kinywa chako. Haleluya. Ondoa lawama, usilalamike, usilalamike. Saa ingine unalalamikia vitu vidogo vidogo, hata unashangaa analalamika kwa nini. Haleluya. Nilikuwa nasikia familia moja ilivunjika kwa sababu ya mtu analalamika kwa sababu ya ile dawa ya meno. Ile dawa ya meno, ya kwamba walikuwa wanataka ifinywe mahali na yeye akafinya mahali na akaanza kulalamika, kulalamikia dawa, akalalamikia dawa mpaka ikaleta vita sana hapo kwenye nyumba, na mwisho familia ikagawanyika kwa sababu ya dawa tu ya meno. Sio afinye tu mahali anataka, akitaka kuikata na kisu akate, bora tu apate dawa, ama sivyo? Kuna wengine wanakukuta wamepasua tu mahali wa haleluya, na ameingiza kijiti hapo ndani ile ameichokora tu hapo, bora tu apate ile kapesti ya dawa. Haleluya. Na wewe upasue sehemu yako hapo na uendelee. Kwa nini unataka kulalamika? Ikuta imeisha, chukua chumvi, piga meno yako, piga brush, si unaishi tu. Tuko pamoja. Kwa nini unataka kujaza moyo wako na malalamiko na malalamiko kila wakati? Ni lini utashukuru Mungu? Ni lini utaona matendo ya Mungu juu ya maisha yako? Ni lini moyo wako utaridhika? Nataka nikwambie, kama wewe ni mtu wa kulalamika, hiyo ni roho ya shetani, umeibiwa na shetani na unawekwa roho ambao ilileta pingamizi kwa wana wa Israeli. See the best in your life. See the best what you can do in your life. Usione ya kwamba wewe umeonewa. Kuna mahali umeonewa. What I don't have you have. Tuko pamoja. Mungu amedistribute, maandiko inasema wakati alipaa juu, alipeana vipawa kwa kila mtu. Naweza kuwa sina ile uko na wewe, naweza kukosa ile niko nayo, lakini uko na kitu. Si kwamba hauna, uko na kitu. Si ni sawa? Sasa si ufurahie hiyo uko nayo. Furahia hiyo uko nayo na usilinganishe na ile yako, kwa sababu hiyo yote yote ni neema ya Mungu. Sawa sawa. Naanza kujiita kadogo kafupi. Mimi nimenyimwa tu, nimenyimwa urefu. Mimi Mungu alininyima urefu. Alikunyima namna gani? Si ufurahie hiyo saizi yako. Haleluya. Haleluya. Unafurahia. Juzi nimekuja na basi ambayo nilikuwa ninafinywa, ile gari nilitumia juzi, nikafinywa hii magoti, nikasikia, nikasema na huu urefu nao uko na gharama yake. Haleluya. Haleluya. Hana kila kitu ina uzuri wake na iko na kakitu hapo ndani. Sasa hiyo refu hii tafinywa, na nikafinywa kweli. Tuko pamoja. Lakini sikulalamika, si ni season tu, unaelewa safari itaisha tu. Si ni sawa? Sikusema kwa nini Mungu alinipatia urefu nianze kufinywa huko kwa matatu, na mimi najua matunda ikiwa imeiva, mimi wewe ukitafuta kitu ya kupanda, mimi nachota tu nafikia, kwa sababu Mungu amenibariki na urefu. Na kusema nini? Kile hauna usilalamike kwa sababu hauna. Na zaidi ukilalamika, hiyo roho itazaliwa katika maisha yako na utakuwa unalalamikia kila kitu katika maisha yako. Amen. Utakuwa unalalamika, yaani hauridhiki, hauoni zile ambazo Mungu amepeana katika maisha yako. Naomba Bwana atusaidie tusiende in that direction. Bwana atuponye. Na kama wewe ni wa kulalamika, nataka nikuombee mchana huu wa leo, Mungu akupatie roho ya kuridhika.
Kulalamika si jambo ambalo linajificha. Unajua wewe ni mtu, na sana sana wale watu wanagombana, watu ambao kila siku they are quarrelsome. Namsikia akifika tu nyumbani watoto wanaanza kugombeza, nagombeza mume wake, nagombeza mke wake. Yaani hapo ni hata dogi amepita tu hivi anaenda shughuli zake za kujisaidia, unalalamika. Nao madogi nao sijui wanafanya nini hapa. Paka akilala mahali lalamika, na paka wako na hiyo uhuru wa kulala kwenye vitanda, wa kulala kila mahali. Haleluya, haleluya! Si maisha ya paka. Sasa unalalamika ndio usaidike na nini? Si ufurahie Bwana na upite paka yako akilala hapo, uende ufanye shughuli zako, na dogi aende afanye shughuli zake hapo, kwa sababu yeye dogi ni dogi, maisha yake ndiyo hiyo. Na mtu alikuwa anatueleza na kupatia hadithi kidogo, anasema paka na dogi waliambiwa kuna semina iko mahali, kuna semina, na katika hiyo semina walikuwa wanaenda kufundishwa tabia, lakini siku ya mwisho yule dogi akaleta excuse, akakosa kwenda kwa semina. Na alipokosa kwenda kwenye semina hakufundishwa yale mambo ambayo angejifundisha huko, lakini paka alienda akajifundisha, akafundishwa jinsi ya kukaa msafi, jinsi ya kuficha uchafu wake, akafundishwa mambo mengi ambayo yanamsaidia hata wakati kuna baridi analala ndani. Yule dogi alikataa kwenda semina, akipigwa na mvua huko nje, na akifanya uchafu anachafua kila mahali kwa sababu hakwenda semina. Akafundishwa jinsi ya kuficha uchafu wake. Haleluya! Na anapojua kila mahali, manake hana njia, hakufundishwa vile anaweza kutembea tu kwa harufu bila kukojoa kojoa ovyo ovyo. Haleluya! Kosa kwenda semina. Bwana atusaidie. Wewe unajua kwamba kulalamika haitakusaidia, siwachane nao tu, tuko pamoja. Usitete na mtu, sitetishe watoto. Hata unatetesha mtoto kama huyu sasa, hutamtetesha wewe, sio unajitia tu pressure ya bure. Mtoto lazima atakuwa mtoto tu, atavunja visahani, atavunja hii, atafanya hii, atafanya hii, atafanya kila kitu cha utotoni kwa sababu ni mtoto. Wewe ndio unajitia pressure, unalalamika bure. Sana na mtoto aishi maisha utotoni, iwa mkubwa si mtaongea tu. Tuko pamoja. Kwa hivyo nasema nini? Tuondoe roho ya kulalamika kila wakati. Ona things, angalia things on a positive note, na maisha yako yatakuwa heri. Amen. Kwa hivyo wewe kama umekamatwa na hiyo roho ya kulalamika, taka tu unyoshe moyo wako, usinyoshe mkono, nyosha tu moyo wako hapo ulipo, namwambie Bwana nisamehe. Hao watu walienda wakamwambia Musa, nenda tu muombe Mungu, muombe Mungu atusamehe na atuondolee hao manyoka. Na manyoka yakaondolewa. Leo naweza kuondolewa hiyo manyoka yalalamika lalamika, na ukapata amani katika moyo wako. Haleluya, ukapata amani, ukapata amani, ukawa na amani. Hata mambo yakibomoka bado unafurahi. Watu wanashangaa, ama bomokewa na nyumba na bado anapasua hivi, anacheka namna hii. Kwa sababu gani? Kuna amani inatawala katika maisha yako. Tuinamishe vichwa vyetu, nataka niombe. Wewe ambao unalalamika, Bwana akusaidie. Nyosha tu imani yako, mwambie Mungu akusaidie. Kuanzia siku ya leo hautalalamika tena, hautalalamika tena. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mwingi wa neema. Pokea sifa zako na utukufu siku zote. Unatupenda mno ya kwamba kila siku unaturekebisha tunapokugeukia kupitia kwa neno lako. Mungu wa rehema na neema. Imekuwa ni